Inakuwaje nyinyi? Mbona mmetengenezwa na Mungu vyengine mwafanya vyengine? Msitake uume, mwambieni Mwenyezi Mungu alhamdulillah kwa uke, na nyinyi ibada yenu ni mwanaume. Mwanamke akitaka kwenda peponi akae vizuri na mumewe, jana ni mali yake, swala sio mali yenu nyinyi. Kuna siku hamswali, kuna siku hamfungi. Hawa watu vipi hawa? Swala yenu kubwa ni mwanaume, na mwanaume naye ukishakuwa vizuri anakulinda hata ukiwa uko service. Mwanaume anatakiwa masaa 24, Mtume anasema mkeo akiwa service anatengenezwa masaa 24, uone karibu. Hakikisha kuanzia kitovuni mpaka juu unamkamata kamata. Nakwambia ni maneno kama Mtume unafikiria kudanganya bwana. Kwa sababu Mtume anasema akiwa service ni sehemu hatari kuliko sehemu nyingine mwanamke alizofikia. Sasa akiwa yuko tayari kabisa, jua tokea juzi shughuli iko hapa, alhamdulillah imepoa mimi. Umeshamjenga kisaikolojia, lakini mwadanganywa nyinyi, sijui mwaitwa hivi salama, sijui nini, manepi, mwate mambo mengi. Mtu akifikia kipindi kile katengwa, ambiwa. Katengwa, hatengwi, inatakiwa yuko chini ya ulinzi.